Katika mahojiano yetu ya mimi na wewe siku ile ulisema uko sawa, yani huoni tofauti
Ndio,
kutokana na ulikuwa haumwi na hadi sasa huumwi. Nikuulize tena swali hilo hilo ambalo nilikuuliza siku ile na ukanijibu hivyo.
ndio.
Nikuulize tena swali hilo hilo. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa ambayo nilizokupa mimi hadi leo?
Nisipokosea inaweza ikawa siku ya 21.
Usipokosea ni siku ya 21.
Nisipokosea.
Kwa mujibu wa umri wako
Ndio.
ni kwenye 60 na kitu kama sijakosea.
60.
60.
Ndio,
Katika umri wako wa 60, kitu cha kutumia kwa siku 21 huwezi kujua kimeleta kitu gani mwilini kwako, aidha ubaya au uzuri katika mwili wako, katika ukijichunguza, kwa sababu kutokana na umri wako lazima ujichunguze uone, tokea nianze kula hii dawa, hapa bwana, hapa pako sawa, hapa bwana, hapa pako vizuri.
ndio.
Hili hujawahi kujifanyia uchunguzi wa siku 20?
Nilichokiona kwa siku hizo 21 ni ule uchovu.
Umeongezeka, umeondoka?
Ni kama vile ni kama vile uko vile vile ulivyokuwa. Manake mwanzo vile ule uchokevu haukuwa vile, ulikuwa mdogo, lakini kwa sasa nakuta nachoka mara kwa mara.
Ulikuwaje?
Ndio, hasa kwenye miguu. Ndio.
Na kuchoka kutokana na historia yako, yani uchunguzi wako, ulianza kula ARV mwaka gani? Na neno kuchoka ulianza kulinukuu toka lini?
Dawa hizi nimeanza kutumia toka 2007. Hii hali ya uchovu hii imeanza mwaka jana, si ndio? Mwezi kama wa tatu
Ndio umeanza kuchoka.
ndipo nilipoanza kuona nachoka, ndipo nikaja,
Kilo zako zilikuwa zinaongezeka kwa kiwango gani, zinapungua kwa kiwango gani? Angalau kumbukumbu ya mwaka mmoja tu, usitafuti miaka mingi hiyo, mwaka mmoja tu uliwahi.
yaani zilikuwa haziwezi kuzidi 58, haziwezi kuzidi kushuka kuwa 54, zipo kati hapo. Ndio,
Kwa mwaka mzima.
ndio.
Halo.
Ile mwezi wangapi ule wa nne ndipo tulipima 59.
Nivumilie kidogo, na kuna mtu tunaulizana ulizana maswali hapa, ungenipa nafasi kidogo. Mzee wangu unasema?
Nasema yani zilikuwa hazipungui zikawa chini ya 55 wala hazizidi kwenye 58.
Mimi sijakuelewa. Kiswahili kizuri lakini mimi bado sijakielewa. Swali langu ni hivi, labda unaweza kunielewa vizuri. Kumbukumbu nzuri ya mwaka mzima.
Ndio,
Uliwahi kupima simu sasa. Uliwahi kupima ukagundua kwa mwaka mzima kilo zako zimecheza kwa kiwango gani?
yaani niseme 56 kifupi, ndipo ziko hapo.
Au mimi sijui kuelewa, hebu nisaidie kuuliza. Ni hivi, kwa mfano Januari tarehe 1 hadi mwezi wa 12 tarehe 1 au tarehe 12, humu katikati ulipima uzito mara ngapi?
Ndio, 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 ndio. Ni kila baada ya miezi, yaani kwa sababu kila ninapoenda kuchukua dawa ndipo natakiwa nipime kila baada ya miezi sita sita.
Okay, kwa miezi 6 mara 2.
Ndio,
Ina maana miezi 6, miezi 6, si ndio?
ndio, ndio.
Hii miezi 6 ya kwanza kilo zilikuwa ngapi?
56,
6 ya pili kilo zilikuwa ngapi?
55.8.
Kwa nini ilipungua?
Naweza kusema labda ndipo pale nilikosema nilikuwa naumwa.
Aha, ndani ya miaka 5 uliumwa mara ngapi?
Hapana, yaani kusema kuna homa imenipitia, homa kubwa ndani ya miaka 5 zaidi ya hii ya mwaka jana. Kulikuwa kuna homa.
Kazi yako kubwa kule Iringa ni ipi?
Kazi yangu mimi ni mkulima wa kawaida.
Unalima heka ngapi?
Sasa mashamba yetu kule, yani utakuta hapa kuna una nusu eka, pale una robo, yani
Ukiyakusanya yote uliolima kwa nguvu zako na matajiri kuagizia hela, jumla umelima kiasi gani?
niweze kusema haiwezi kuzidi eka 2.
Hizi kuzidi heka mbili.
Ndio,
Ni historia ya miaka mingapi kulima heka mbili?
ni muda mrefu.
Muda mrefu.
Ndio,
Sawa sawa. Na unalima hasa mahindi, unalima hasa nini?
kwa kule ni viazi na mahindi.
Ni viazi na mahindi.
Ndio,
Viazi mviringo au vya nini? Viazi vitamu.
viazi mviringo, viazi vitamu kule hapa.
Viazi. Hakuna viazi vitamu, mviringo tu.
Ndio,
Sidhani kama niko sahihi, utanisahihisha.
ndio,
Unapokwenda kliniki kuchukua majibu na maendeleo yako,
ndio, ndio.
kama sijasahau, nafikiri hujawahi kuuliza kukupa picha ya vipimo vyako vyote, au uliwahi kufanya hivyo?
Hapana,
Hujawahi kufanya hivyo.
sijawahi kufanya.
Kama nilivyosema siku ile, nikirudia swali hili, hujui afya yako kwa mujibu anayekutibu hospitali, nafikiri nitakuwa niko sahihi au nitakuwa nimekosea?
Utakuwa hujakosea, hujakosea.
Nitakuwa nimekosea? Nitakuwa sijakosea. Nitakuwa nipo sahihi. Ikitokea umepona, mtazamo wako ni upi? Kama itafika siku vijana wako watakwambia, mzee bwana, umepona, rudi nyumbani ukaendeleze kilimo au ukaishi maisha uliyozoea ya kule Iringa, na huku ni tofauti. Huku tuna joto, jua kali sana, Iringa baridi kwelikweli.
Ndio.
Mtazamo wako ni upi kwenye dawa za hospitali?
Yaani endapo inatokea, kwa sababu wanasema wenzetu teknolojia inakuwa, kwamba kwa wakati ule tunaanza kulikuwa na tiba hii, kwa sasa kumepatikana tiba hii, kunakuwa na sababu gani ya kuendelea kutibiwa wakati umepona? Ndio.
Okay. Kuna watu wanasema hakuna dawa, haijapatikana. Wewe unazungumziaje au unazungumzaje juu ya jambo hilo? Ukisema umepona na dawa hakuna, tunafanyaje?
Na ni kweli hii tuseme hii shida ilipokuwa inatokea walisema tiba yake haipo, lakini si utafiti unaendelea, watu wanaendelea kutafiti siku hadi siku. Kwa hiyo lazima iko siku dawa itatoka. Ndio.
Okay.
Lakini mtazamo wangu mimi ndio huo kwamba kama itatoka kwamba nimepona, hakuna sababu ya kuendelea kutibiwa.
Anayekutibu na anasema hakuna dawa sasa, na wewe unasema umepona, inakuwaje?
Ndio maana nimesema utafiti mkubwa. Wale walitafiti kwa kiwango kile walisema dawa haipo. Wewe umetafiti unasema uwezekano wa kupona upo.
Sasa nisikilize mzee wangu, mimi nilikuwa nakuuliza, nilikuwa navuta muda, nilikuwa nakuuliza maswali si ya maana sana, kwa sababu nilikuwa najua kabisa majibu yake hutokuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu angalau nisogee kwenye dakika, lakini kuna vitu nimevipata kwako, vitu nimevipata kwako.
Ndio,
Sasa naomba unisikilize, naomba unisikilize kwa dakika 3 tu au 2 hivi.
ndio, ndio,
Nimekupima vipimo viwili.
ndio,
Kipimo cha kwanza kinaitwa Unigold. Hichi kipimo kwa mujibu wa watu wa hospitali ndio kipimo kinachothibitisha kwa mtu huyu ni positive au ni negative.
ndio, ndio,
Unanifahamu vizuri?
ndio,
Mimi sikiamini, lakini kutokiamini kwangu kusiwe sababu ya wewe kutokiamini.
ndio, ndio,
Mimi nina sababu zangu za kutokiamini. Sasa kwa mujibu wa Tanzania tulivyo na kwa mujibu wa maelekezo tunaopewa na wataalamu wetu, Hichi ndio kipimo mahususi kwa HIV. Lakini narudia tena, mimi sikubaliani na hilo, lakini sio sababu ya kufanya wewe usikiamini. Nukta ya kwanza hiyo.
Ndio.
Nukta ya pili, nitakushauri, inategemea wafadhili wetu watakupa mwezi au unaruhusiwa kwenda kijijini kwako kuendelea na shughuli zako kutokana na wao walivyojipanga.
Ndio. Ndio.
Ushauri wangu au nukta yangu ya pili ni hivi: ukimaliza dozi hii moja, dozi moja ni wiki 6.
Ndio. Ndio.
Wiki 6 ni mwezi mmoja na wiki 2. Halo? Safi, nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi. Sasa
Ndio.
unatakiwa utumie dawa kwa muda wa mwezi mmoja mara hii mara moja. Sasa wakiwa wamekuruhusu uende, inabidi urudi upime. Ukishapima tunakuruhusu unaenda. Tutakupa tena miezi 3. Baada ya miezi 3 mimi na wewe tunakuwa hatuna sababu ya kutafutana. Labda nikija ukweni kwangu kule Iringa nikutafute kwa niaba ya kukula mahindi au kula kitu kingine. Nafikiri naeleweka Kiswahili vizuri.
Labda ungerejelea tena.
Nasema hivi, ulikuwa unawaza nini bwana wakati naongea? Nasema hivi,
Mambo mengi.
nisikilize basi nisirudie tena. Naam. Habari yako? Safi, nivumilie kama dakika 5 hivi. Hii watu hawaipendi sana. Hii nivumilie dakika 5. Haipendezi. Watu hawataki basi tu. Nasema hivi, mzee nimempima kwenye vipimo hivi viwili.
Ndio. Viwili. Ndio.
Kipimo kimoja kinaaminika hospitali na ndio kinachothibitisha kuwa mtu huyu anatakiwa aanziwe dawa ambao wanaita Unigold.
Ndio.
Kipimo kingine na kiamini mimi.
Ndio.
Kwa hapa ziko imani hizi, imani ya hospitali na imani yangu.
Mbili. Na imani yako.
Dozi ni mwezi mmoja na wiki.
Mbili.
Kwa mujibu wa kauli yake ameshatumia siku 21.
21.
Kwa bado siku chache tumalize dozi moja ya kwanza.
Ya kwanza. Ndio.
Kwa ninavyoona kipimo, akimaliza dozi moja ataruhusiwa kutumia dawa mara hii kwa muda mwezi huu mmoja, alafu tutapima sasa.
Mara moja. Mmoja.
Akiwa yuko hapa sawa, akiwa yuko Iringa sawa, lakini atakiwa mimi naye tukutane ndani ya mwezi huu tuhakiki kipimo.
Sawa. Mmoja. Okay.
Hiyo nukta ya kwanza. Tukimaliza mwezi mmoja tutampa miezi 3, naye atatumia dawa mara hii.
Mitatu. Mara moja.
Baada ya miezi 3 tutapima tena mara hii.
Mara moja.
Hapo sasa mimi na yeye tutakuwa tumeagana. Tunaweza tukaagana au tusiagane. Tutaagana tutapopata mistari mmoja, tutakuwa tumeagana. Kama hatukupata mstari mmoja hatutoagana.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa muda wa ile miezi mitatu tutakutana mara moja.
Tutakutana mara hii. Mwezi wa kwanza tutakutana, wa pili tutakutana, wa tatu mwishoni tutakutana naye mara moja.
Ndio tutakutana. Kutakuwa na dawa
Hii ndani ya miezi 3 atatumia mara hii mara moja, ambao ni mwezi mmoja.
mara moja ambayo ni mwezi mmoja ina maana. Okay.
Na kwa mujibu wa kipimo cha hospitali kinamtambua mtu huyu sio mgonjwa.
Okay.
Kwa mujibu wa kipimo nachokiamini mimi, mzee ana 2% ya positive. Si kama naeleweka? Yaani nimefanikiwa kwa siku 21 kumtatulia tatizo lake kwa 98%.
Sio kama naeleweka. Kunadaiwa asilimia
2.
hizi asilimia 2 tutazithibitisha katika kipimo kinachokamilisha dozi moja hadi 2 weeks. Nafikiri nimeeleweka. Kwa aje atimize mwezi mmoja na wiki 2
Kwa baada ya hizi zilizobaki hapa zikiisha, kutakuwa hamna kipimo, ila atakapopewa ile ya muda wa mwezi mmoja.
mpaka ni hivi, mwisho wa dozi ndio tukutane naye.
Ndio.
Dozi si mwezi mmoja na wiki 2.
Okay. Na wiki 2
Sasa hivi ushachukua siku 21, kwa bado siku kadhaa.
na moja.
Ile siku ya kutimiza mwisho wa dozi ndio mimi nawe tukutane tupime.
Ndio.
Si kama naeleweka vizuri?
Ndio,
Okay.
Tukutane tupime. Sasa tutakapopima ndio tutaona tunakwenda transit mwezi mmoja au vipi. Lakini kwa kipimo hichi ninavyokiona, kwa uwezo wa Mungu tutakwenda transit mwezi mmoja. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
ndio.
Okay.
Haya, sasa swala la kubaki Dar es Salaam au kutobaki ni wewe na familia yako, lakini mimi nimekupima dakika 16. Dakika 16 kwa kipimo cha serikali wewe ni negative. Kwa kipimo ninachokiamini mimi kuna nukta 2 za positive. Haya, na kipimo cha serikali dakika 15 nimezitimiza, ndio maana nilikaa muda mrefu ili tutimize. Ili hata mtu akiuliza naambia dakika hizi hapa nimezirekodi dakika 16, lakini kutoa majibu ni dakika 15 kwa vipimo vya serikali kwa mujibu wa maandishi yalotengeneza kipimo. Kwa hiyo nimezidisha dakika 2 mpaka sasa hivi ni dakika 7. Haya.